Karibu Tuzo Online.
Yes, Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa kwanza umekamilika rasmi na mechi 15 kwa kila klabu ambayo inashiriki ligi ya Tanzania ambapo zipo 16, na baada ya kukamilika Yanga anapaa na kuwa kileleni akiwa na alama 38, alama 3 mbele ya Azam, alama 4 mbele ya Simba ambaye anashika nafasi ya tatu. Tupo na Yusufu Bundala, mchambuzi kinda kabisa, atupe madini kutazama tathmini ya mzunguko huu wa kwanza. Lakini pia mwezi uliopita kocha Juma Mgunda ameibuka kocha bora wa mwezi, wakati mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele magoli 7 kwenye mechi 5 anakuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba. Tuanzie na hili la Juma Mgunda na Fiston Kalala Mayele, wanaibuka washindi kwa mwezi Novemba, wamefanya vizuri sana. Simba kwenye mechi 5 wametoka sare 2, wameshinda 3. Mayele kwenye mechi 5 kafunga mabao 7. Tuanze na Juma Mgunda, amestahili kuwa kocha bora mwezi wa 11
Ya, amestahili kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini kwangu mimi kocha wangu bora angekuwa Nabi.
kwa mwezi Novemba.
Yeah.
Nabi kapoteza mechi moja.
Akapoteza mechi moja lakini amekuwa akifanya vizuri. Ukiachana na hiyo mechi moja, kwenye msimu huu ni mechi gani ambayo amepoteza? Kwa hiyo inadhihirisha ni kocha wa aina gani. Akapoteza mechi moja lakini amekuwa hata sabu zake huwa zinalipa kwa kiasi. Amekuwa akifanya kazi nzuri. Yanga unaona mpira anaocheza ni kama Katari nasema. Unaona thamani ya wachezaji wa Yanga ni kama nauli ya kuendea Katari. Ukihitaji pale mchezaji ambaye unaweza unaangalia hata alivyowatengeneza wachezaji wake kina TK Master Kisinda wakati wanakuja walikuwa wanazomewa kina Joyce Lomalisa Mutambala, lakini unaona sasa hivi anachokifanya anadhihirisha yeye ni kocha bora, pamoja na mapungufu ya wachezaji ambao walikuwa nayo, lakini akaongezea kitu na unaweza kuprove. Sasa hivi unaangalia kuna mchezaji ambaye atapewa nafasi na akacheza chini ya kiwango, ni mchezaji ambaye anaanza anaongeza jitihada zaidi kuhakikisha wanapata matokeo.
Sema Yusufu, kabla hujaendelea, hii ni tuzo ya mwezi Novemba tu, sio kwa ujumla kwa mzunguko wa kwanza, yani yule ambaye amefanya vizuri mwezi Novemba. Juma Mgunda ndo kamshinda Nabi, kamshinda kocha wa Kagera Mecky Maxime na Hans wa Singida ambao waliingia kwenye tatu bora. Kwa hiyo hii sio ya ile ya jumla ile.
Najua ndio maana nasema hivyo. Ni kweli akastahili, simaanishi kwamba ni kocha mbaya, lakini kwa maono yangu mimi ama ninavyoona kwangu mimi Profesa Nabi alikuwa ni kocha bora zaidi.
Sawa, Fiston Mayele mechi 5 magoli 7 kwa mwezi Novemba, amestahili hat-trick moja.
Ya, amestahili kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Ukiangalia Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye anatumia miguu yake yote, ni mchezaji mwenye experience kubwa kwenye mashindano haya ya Tanzania. Miguu anayotumia ni mimi naweza kuita miguu ya radi, kwa maana anatema kote kote, yani mguu wote atakaopiga ni goli. Najua hata Moses Phiri amekuwa akitumia miguu yote akifanya vizuri, lakini wanazidiana ubora na kutokana na timu ambayo wapo. Kwa Simba zaidi wamekuwa wakitegemea sana Chama na kina Okra ambao ndo wamekuwa wakimpa nafasi sasa ya Moses Phiri kushinda, lakini ukiangalia kwa Yanga magoli yanatokea kokote. Kuna TK Master Tuisila Kisinda, yuko Jezidu Kapele Moloko, lakini kina Stephane Aziz Ki, kina Faisal Salum Feitoto Abdalla, ni wachezaji ambao wanaweza kumpa assist akaweza kufunga, tofauti na Moses Phiri ambapo inaonekana wakimkosa Chama amekuwa akistruggle kuweza kupata goli.
Mzunguko wa kwanza umekamilika. Ukiambiwa uchague mchezaji wako bora kabisa kwa mechi 15, Yanga yupo kileleni, Simba nafasi ya tatu. Nani anakuwa mchezaji wako bora kwa raundi hii ya kwanza?
Kwa raundi ya kwanza wachezaji wote ni wazuri lakini wanazidiana ubora, na ukiangalia kwa hivi karibuni ni Faisal Salum Feitoto Abdalla ambaye thamani yake ni nauli ya kuendea Katari na kurudi.
Eh bwana, Fei huyo.
Faisal
Zanzibar Finance.
ni mchezaji ambaye Ni kama apewe heshima yake kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu ni viungo wachache ambao wanaweza kufunga. Ukiangalia ana magoli 5 lakini ana assist, kwa hiyo inaonyesha ni mchezaji bora kiasi gani. Kuna wachezaji wengine bora, lakini mimi naweza kusema kwa mechi hizi za mwisho ambazo tunaelekea zimeisha sasa za raundi ya kwanza, Faisal Salum Fei Toto ndo mchezaji wangu bora.
Sawa, kwa upande wa kocha umeshamzungumzia Nabi ambaye umeona alikuwa bora zaidi. Tupe tathmini yako kwa mzunguko huu wa kwanza, namna ambavyo umeona timu zikipambana, pengine kuna timu ambayo imekupa kiwango cha surprise hukutegemea.
Yeah. Timu zote zinacheza vizuri. Ukiangalia hata kwenye msimamo hazijapishana sana. Ukiangalia Azam wameachwa pointi 3, lakini Simba wameachwa pointi 4. Kwa hiyo ndo ubora sasa wa ligi, haitakiwi timu iachwe kwa nafasi kubwa, labda iachwe kwa pointi 6, 9. Inatakiwa waende kwa kubanana kama hivi, na ndo ubora wa ligi ambao imekuwa wanaishindania. Kwa timu ambayo imeni surprise msimu huu ni Azam. Usajili waliofanya wamekuwa wakifanya mara kwa mara, lakini wamekuwa hawatoi kile ambacho wengi wamekuwa wakikitamani kutokana na uwezo wa kifedha ambao wako nao, lakini pia msimamizi ambao amekuwa akiwasimamia. Lakini unaona kwa msimu huu wachezaji wote wanajituma, kina Prince Dube, lakini kina James Akaminko walifanya sajili ya kutosha na inaleta sasa faida. Kwa timu ilo ni surprise kwa sasa ama kwa msimu huu ni Azam FC.
Azam haikuanza vizuri sana, wamefukuza makocha wawili, wamebadilishwa pale. Alianza Molin, akaja kocha Levang yule, na sasa yupo Lavani, na sasa yupo Kali Ongala ambaye ameshinda kwenye mechi zake zote 8 toka ichukue Azam FC.
Dennis Lavanya.
Ni kwa sababu timu zingine hazikufanya vizuri pia, au Azam walianza vibaya baadaye wakagundua namna ya kucheza mechi hizi?
Kwanza lazima tujue timu zetu zikifungwa kwenye michuano ya kimataifa ndio pale utakapoanza kusikia hatuna namba 10, hatuna namba 6, lakini wakifungwa kwenye ligi yetu ya ndani unaanza kusikia viongozi wamezingua. Binafsi ya Azam simaanishi kuwa haimaanishi ukichukua kocha kutoka nje ama mwenye profile kubwa basi anaweza kukuofa kile kitu ambacho unakihitaji. Ukiangalia Simba alimleta Zoran Maki, lakini ambaye amekuja kuivusha Simba ambapo wengi hawakuamini ni Juma Mgunda. Hata Denis Lavagne kocha kutoka Ufaransa, lakini unaona sasa hivi anashikilia Kalimu, na baada ya kuondoka Denis Lavagne anaishikilia sasa na ana clean sheet 8. Kwa hiyo inaonyesha ni kocha wa aina gani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema ukifanya usajili wa wachezaji bora wanaweza kukupa kile ambacho unakihitaji. Ukiangalia hata kina Moses Phiri kipindi wanakuja hawajazungumziwa sana, lakini ukiangalia anachokifanya sasa hivi, hata Fiston Kalala Mayele wakati anakuja aliyekuwa akizungumzwa sana ni LTA Beneza Makambo, lakini unaona Fiston Kalala Mayele akaanza kuwa surprise na kufanya kile ambacho wengi hawakukitarajia. Kwa hiyo kuachana na makocha wenye profile kubwa ama Azamu baada ya kuachana na yule kocha aloishikilia sasa ni kama ana kiwango kizuri na ana mwendelezo mzuri. Ukiangalia timu sasa hivi inacheza kwa nidhamu kubwa inapokuwa inacheza, lakini pia inajua ni nini inakihitaji, ndio maana amekuwa akipata matokeo. Kwa hiyo kwa Azamu sio kama timu zingine hazichezi vizuri wanavyokutana na Azamu, ila ni ubora wa Azamu ambao umeongezwa zaidi na kocha ambaye wako naye.